Hili ambalo ninalizungumza hapa kwa sasa litakuwa likitimia. Ninajua na ninaamini kwamba Watanzania walio wengi huwa ni wabishi, huwa wataki kuamini maneno tunayoyasema, wao wakiziita timu ndogo. Lakini hizo fikira ndizo tunahitaji tuziondoe katika makano ya Watanzania, tuziondoe katika mawazo ya Watanzania kwamba yeyote aliyejipanga vyema, mwenye uwezo wa kucheza mpira, mwenye wachezaji wanaojua mpira, anaweza akapata matokeo chanya popote na kwa yeyote. Kwa hiyo leo kwa kweli sisi tumejipanga katika hilo. Tutapapasa na tutakung'uta, mtakuwa mashahidi baada ya dakika 90, mtawaeleza Watanzania kwamba jamaa wamemaliza kazi.
Lakini hiyo kukunguta ni staili mpya hiyo ya msimu huu au?
Nadhani wewe ndo mgeni, lakini Watanzania wameshaizoea hii.
Tushazoea kupapasa.
Wameshazoea kupapasa na kukung'uta msimu huu. Tunakupapasa alafu tunakukung'uta. Kwa hiyo Watanzania walio wengi wamezoea tayari. Wewe labda tu ulikuwa bado uko nyuma, lakini leo pia nina imani utazoea kupapasa alafu na kukung'uta.
Sio meli itazidiwa mizigo.
Hakuna hilo. Labda sijui iwe namna gani, lakini kwa uwezo tu wa kucheza mpira, namna tulivyojipanga, vijana wetu morali walionayo, namna walivyojengwa kisaikolojia, kwa kweli nina hakika kabisa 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 kwa dhati ya sakafu ya mtima wangu tunakwenda kulifanya hilo muda si mrefu.
Asante sana.
Nikushukuru.